Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Moja kati ya kazi anazozifanya Angel zimenishangaza na zimenifanya nipande gari kutoka nilikotoka ni hii ya kufuma vitambaa. Angel, nionyeshe unavyofuma vitambaa kwanza kabla hatujaongea.
Asante. Kwanza kabisa hii ni frame yangu ndogo ambayo huwa naitumia kufundishia.
Wow, unafundisha.
Hii nafundishia, lakini kitambaa kikubwa mfano cha kutosha kama stuli na meza, nina frame zangu kubwa. Na kwa sasa hivi nilifikiri kushona vikoi kwa kutumia nyuzi, kwa hiyo nimetengeneza frame kubwa kabisa kama mlango.
Iko wapi?
Nafikiri nitaitoa na nitaitoa ile frame kubwa ile. Kwa hiyo ndio.
Angela, ukiniambia kufundisha, are you a teacher?
Yeah, kwa hiyo vitu ninavyofanya huwa napenda kuwasaidia. Kwanza kuna watu ambao wazima nimewafundisha, lakini pia kwa walemavu nimewafundisha hizi kazi za mikono.
Uliwafundisha ukiwa mlemavu au kabla hujawa mlemavu?
Hapana, nikiwa hivi mlemavu ndo nawafundisha kwa yeah.
Unawafundisha. Angel, umesema umelemavu ukiwa na miaka 29.
Ndio.
Kwanza nisimulie kabla hujanionyesha vitambaa, nisimulie Angel wa miaka 29 kurudi nyuma kwanza. Angel amezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa mwaka 1986 ya tarehe 2 mwezi wa 10.
86.
Nashukuru wazazi wangu walinisomesha shule ya msingi Mpechi nikasoma na ipo Njombe.
Mpechi iko Njombe.
Mwaka 2001 nilimaliza darasa 7.
Na Angel amezaliwa Njombe.
Ndio.
Okay.
Nashukuru nikafanikiwa kufaulu. Kipindi hicho kufaulu ilikuwa ni changamoto, nafaulu wanafunzi wachache sana lakini ndio, lakini 2000 huko ilikuwa changamoto.
Ilikuwa issue sana enzi hizo. Miaka 2000 2000.
Ya wanaofaulu ni wachache sana.
Okay.
Lakini Mungu alijalia nilifaulu, nikafanikiwa kusoma shule ya sekondari Njombe. Njosi.
Njosi. Na walikuwa wanaenda ma genius nasikia Njosi bwana. Ukisoma pale Njosi ulikuwa unaonekana wewe mbaya sana. Wa Angel wale wale.
Nashukuru Mungu nilipomaliza pale wazazi wangu walinipeleka chuo.
Kwa maana pale tulipiga mpaka 6, si ndio? Au 4?
Pale ilikuwa ni mwisho form 4 kipindi hicho.
Ah, mwisho 4.
Alafu na sisi tulikuwa ni wasichana wa mwisho, baada ya pale ikawa high school.
Ah, okay.
Kwa hiyo ilibadilika na kuwa high school. Mwaka 2005 tulipotoka basi ikawa high school.
2005 Angel amemaliza form 4.
Ndio.
Nini kilifuata?
Baada ya pale nimekuwepo nyumbani kwa kipindi cha mwaka 2006 2007 kwa sababu matokeo hayakuwa mazuri sana. Ehe.
Angela shuleni alikuwa ni binti wa aina gani? Kwa sababu tayari matokeo sio mazuri, lazima tujue Angela alikuwa binti wa aina gani.
Mimi nafikiri tu labda sijui kilini kitokea, lakini sijui nisemaje. Nilikuwa mtu ambaye napenda kusoma na ule mwaka kilichotokea mimi nilikuwa napenda sana agriculture.
Okay.
Sasa ilipofika mwezi wa 6 na nimesoma agriculture toka kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, nilikuwa na matarajio makubwa sana. Sijawahi kupata hilo somo hilo chini ya 70. Nilikuwa napata 80 100 80 100. Mwezi wa 6 akaja waziri wa elimu kipindi kile, alibadili masomo, akaifuta agriculture.
Alikuwa anaitwa nani enzi hizo?
Alikuwa Mungai, Joseph Mungai. Pale ndio alipoharibu kila kitu. Kwa hiyo masomo yakawa yamegongana history na agriculture kwa wakati mmoja.
Nini kilitokea? Nielekeze, alifuta nini? Nikumbushe.
Alifuta masomo ya michepuo tunasema. Alisema ukitaka somo moja, kama unasoma history, usome history, uache agriculture. Kama unasoma agriculture, uache history. Na vipindi vilikuwa vinagongana, sikuweza tena. Kwa hiyo nikalazimika kuacha somo la agriculture ambalo nilikuwa nafanya vizuri mwezi wa 6, wakati mtihani ni mwezi wa 10.
Ah.
Sisi tulifanya mtihani mwezi wa 10. Kwa hiyo na somo nilikuwa nategemea ndio nilikuwa nategemea sana hilo.
Hapo ndio ikabidi tu tumechagua kufeli.
Yaani hapo nilikuwa nimechagua kufeli. Lakini nashukuru Mungu sio kufeli kwa sababu bado marks ziliniruhusu kwenda kusomea mambo ya uuguzi na ukunga.
Okay. Kwa hiyo ulivyomaliza 4 matokeo yakawa hayakuwa mazuri.
Haya kwa mazuri.
Ukarudi zako home.
Nikarudi nyumbani nikatulia kwa muda wa miaka 2.
Ukuwachanganya wale wazee.
Walichanganyikiwa.
Nipe story kidogo.
Kiukweli yani hawakuwa sawa kutokana na kile ambacho kimetokea.
Baba alikuwa anakuaminia na mama.
Alikuwa ananiaminia sana. Sasa mimi na akili. Hiyo hapa ni wani natoka.
Walikuwa wanajua kabisa kuna kitu kitatokea.
Lakini basi mimi mwenyewe nilichanganyikiwa kiukweli. Nikaona yale sio matokeo yangu. Niona yale vile sio kabisa.
Angela, kilichokufelisha ni ile Mungai kubadilisha ule mtaala sijui nini nini au?
Yaani pale nilivurugwa kwa sababu kwanza wasichana walikuwa wanasoma agriculture tulikuwa kama sio watatu tu na tulikuwa tunafanya vizuri sana.
Kwa walipo change wale wenzangu wote wakarudi kule kwenye masomo mengine. Kwa hiyo mimi kuendelea peke yangu alikacha ikawa imeshindikana. Kwa hiyo wakawa yani wamenivuruga kabisa.
Ikakutoa kwenye line.
Kwa nikaona sasa hapa.
Maneno ya kuudhi ya mama yalikuwa maneno gani ulipofeli?
Hapana, walinitia moyo.
Maneno ya baba walikuwa wanakutia moyo kwamba
Walinitia moyo sana. Kwamba naweza kulisiti, nikaendelea tena.
okay. Nini kilifuata?
Walinipeleka kulisiti mtihani lakini ikatokea changamoto kidogo.
Nini tena?
Yaani sijui nisemaje. Nilipata ujauzito.
Kwa nini ni changamoto? Si mnasemaga baraka nyinyi, jana kujifanya changamoto hapa. Nyinyi ndio mnasemaga oh, mtoto baraka. Ni mtoto simkatae baraka. Kwa hiyo hiyo sio changamoto. Ukiwa umeenda kulisiti.
Kwa hiyo
Ulilisiti wapi?
nilikuwa ni shule ya sekondari Mtwango.
Mtwango.
Mwaka 2008.
2008. Na kwani ulikuwa unakaa huko huko shuleni?
Nilikuwa nakaa kule kule shule.
Ndiko ambacho kilitokea hicho kitu. Na mwanafunzi mwenzie?
Hapana, huyu ni kijana ambaye yeye hakuwa amesema ukweli kwamba yeye ana familia na alishafunga ndoa kanisani. Ya, kwa hiyo ndio.
Angel, unalipeleka mbio wewe. Wewe si unasoma wewe? Sasa huyu ana familia, utegemea atakuja kwambia mimi nimeoa na mwanamke, utegemea atakwambia hivyo?
Asingeweza kusema kweli.
Lakini kwa nini
Na ni mtu ambaye alikuwa akinifuatilia siku nyingi bila mimi kufahamu kwamba yani yeye alikuwa ameshaweka amedhamiria moyoni mwake anataka niwe kabisa.
kwamba anataka akuoe? Hiyo tuko 5. Hapo tuko 5 hapo.
Ndio tuko 5.
Kwamba bwana mimi nataka nikuoe. Kwa nini hatukusubiri tumalize 6? Kwa kama hisi ana nia nzuri kabisa Angela. Kwa nini tusubiri 6 hii hapa?
Sasa sijui yani mimi hapo huwa natafakari basi yaani kwa sababu nilishakosea. Natamani kurekebisha kwa sababu siwezi kurekebisha tena.
Ikabidi 5 itoke, tumepata ujauzito.
Itoke pale. Nishapata ujauzito.
Ukajifungua. Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Nikajifungua Anuarite.
Anuarite, njoo. Njoo mamangu. Mambo. Wewe unaitwa nani? Ana miaka mingapi wewe?
Ana miaka 13.
Miaka 13.
Ndio.
Sasa wakati Angela bana yuko form 5 pale nini, wana wakafanya yao bana. Huyu hapa. Angela ikabidi form 5 pale kama arudi zake maskani na lileme. Ilileme yeye huyu ipa. Haya, hongera sana mama Anuarite. Nitapiga story na wewe baadaye, kakae pale mwanangu. Form 5 imeisha, anapata ujauzito. Ilibidi urudi home sasa.
Ikabidi
Mapokeo kwa baba na mama umerudi na ujauzito, sidhani kama yalikuwa mazuri.
hayakuwa mazuri kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuweza kurudi moja kwa moja nyumbani.
Ulienda wapi?
Nilikuwa niliomba kwa rafiki yangu niweze kukaa kwake. Kwa hiyo ilikuwa ni hapa hapa Njombe mjini.
Wapi hiyo? Hapa hapa Njombe, ukamchana ukweli. Mwanangu mimi nimepiga boko.
Nikamwambia hapa sharibu. Kwa hiyo sasa wewe ni support tu, issue ipite alafu tutajua cha kufanya.
Tutajua. Anapata wapi confidence ya kumpokea binti mwenzie mdogo mwenzie na mimba? Anajiamini nini?
Kwa sababu mimi mwenyewe nilitafuta hela nilimlipa. Nilimwambia hii kazi ni ya malipo, kwa hiyo sio kazi ya bure.
Ulikuwa mtundu mtundu wewe. Mwana ulivyomwambia una goli, alizingua au alisema poa?
Alisema hakuna shida yoyote, kwa sababu alikuwa ukweli wenyewe ameuficha, anajua yeye mwenyewe.
Kwa hiyo kipindi hiyo ulikuwa hujui chochote.
Nilikuwa sifahamu chochote, najua hiyo.
Unajua tu huyu mwana anakaa wapi?
Alikuwa anakaa Njombe hapa.
Njombe hapa. Anapiga zake dili fresh, anakutoa toa mitonyo nini?
Anapiga tu kazi nini
Hela ilikuwa ipo ya kutosha kidogo.
kiasi chake.
Ndio maana nilijua tu wewe chezea chips kwa form 5.
Ndio.
Kwa hiyo mwana akasema urudi home.
Akasema nirudi, nikawa kwa rafiki yangu ile, kwa nilipojifungua nikakaa kama wiki, lakini wazazi wangu walipata taarifa. Mimi siku nilipojifungua nilikuja, lakini mama akawa amegundua kwa sababu yani hakuna siri.
Angela, wakati uko kwa dada pale, yule dada amekuhifadhi.
Ndio.
Nyumbani walikuwa wanajua uko shule?
Wao walikuwa wanajua niko shule.
Really?
Wao walikuwa wanajua niko shule.
Mpaka unajifungua?
Mpaka najifungua walijua nipo shule. Sijajua wao labda kama na taarifa zingine walijua, labda watasema, lakini wao mimi najua walijua nipo shule.
Kweli? Mama akapata taarifa au ulitoa taarifa wewe?
Baada sasa kujifungua naona ndo alipata taarifa. Kwa sababu mimi nilimwacha mtoto mara moja kule nikaja kuwasalimia.
Hapa. Yaani Angela, hebu ngoja kwanza. Ngoja tu, umegundua kama msichana ana confidence sana huyu. Ngoja kwanza Angela, kwa nini ulikuwa unajiamini hivyo mtoto wa kike? Ulijifungua ukakaacha katoto ukaja hapa.
Nikaja mara moja kuona situation labda nyumbani ikoje, na labda wanafahamu chochote au nini. Nikakimbia mara moja hapa. Kwa
Ukafika hapo kwa kutaja mazingira.
nikakuta wazazi nikawasalimia vizuri, lakini nashukuru mama pembeni Akaniambia wewe mtoto yuko wapi?
Hey!
Nikatabasamu nikacheka. Sasa pale ikabidi tu nimwambie ukweli, hayupo, nimemwacha kwa rafiki yangu mara moja.
Alikuchana kwamba bwana mtoto hamna salamu wala nini, kwamba yani akakuvutia nje.
Kwa niliwasalimia tu vizuri wa mtoto.
Bwana mtoto yuko.
Akaniambia mtoto yuko hapa.
Kwa maana mama alikuwa ameshapata taarifa.
Kwa mshapata taarifa.
Dunia inawambea eh?
Wambea wengi sana. Hamna siri, sijui.
Yalimfikiaje? Ukamwambiaje mama?
Basi akaniambia, nikamwaga tu nikasema basi mimi naenda. Nikamwambia ni kweli yupo, basi mimi naenda, nikaondoka. Lakini nashukuru wazazi wangu walifikiri ni wazazi wenye upendo. Walinipigia simu wiki lile lile, wiki inayofuata, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshakaa wiki kule. Kwa wiki inayofuata nipigia simu urudi nyumbani. Kwa hiyo nikarudi nyumbani pamoja na mtoto.
Na katoto kako. Wakati uko kwa ule system mwana alikuwa na support
Alikuwa na support sasa chakula kila kitu.
fresh. Haya, tunarudi home, tunakubaliana vipi na mwana kwamba mimi narudi home nikamwambie nini wazazi? Mlipiga story gani na mwana?
Nilimwambia mimi narudi nyumbani. Kwa hiyo kinachotakiwa na wewe natakiwa ufike nyumbani kwa wazazi.
Mpaka mida hiyo hujasanuka kama mwana ana familia.
Nilikuwa bado sijafahamu. Kwa hiyo alivyokuambia natakiwa ufike nyumbani kwa wazazi.
Picha lilianzia hapa.
Hapo ndio mambo yalipoanza kubadilika. Kwamba sasa hapa inakuwaje? Kwa hiyo sasa ikaja kufahamika, wazazi nao walifanya upelelezi kujua kijana yupo. Mara moja alikuja. Alikuja kuwasalimia, basi kabidi waanze kufuatilia. Vipi ndio kuja kujua kwamba kumbe mtu mwenyewe tayari ana familia yake.
Alikuja mara ya kwanza akakutana na baba na mama.
Ndio.
Nipe story kidogo, shikamo baba, nini waliongea?
Mnajua wazazi wangu ni watu wa imani, watu wa Mungu, sio
Sio yani karibu karibu hivyo.
yani watu wanaojali utu wa binadamu.
Wakamkaribisha.
Kwa hiyo walipokea tu vizuri, akaongea naye.
Nimekuelewa.
Kwa sasa pale ndio ilipoanza upelelezi wa chini na kubainika hilo jambo kwamba
Alikuwa ameenda age sana kukuzidi wewe au kawaida tu?
hapana. Kwa ni umri tu wa kufuatana. Yani kama mimi kipindi hicho nilikuwa miaka 21.
21.
Tuseme alikuwa labda 26 au 28.
Kijana mwenzio tu sijui atakuwa alikuwa amepata wapi hela za mbao, kachana chana mbao hapo akakutia mawenge ya Angela wangu umejaa mzima mzima.